Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama hakika, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, nakukaribisha kwenye kipindi maalum ambacho kinakwenda kwa anwani ya Busati la Dua na Dawa. Busati la Dua na Dawa. Anwani ya kipindi chetu inasema Busati la Dua na Dawa. Maana yake ni kwamba katika kipindi hichi tutapata nafasi ya watu kuweza kupata taaluma, kuelewa masala yanayohusiana na dua, umuhimu wake, lakini pia nafasi ya kuweza kushiriki hiyo dua kutatua matatizo ambayo wewe yanakusumbua au jamii ambayo wewe unaifahamu kwamba ina matatizo. Kwa hivyo kupitia kipindi hichi cha Busati la Dua na Dawa, hichi kipindi ukifuatilie mara kwa mara kitakuwa kikikujia na kuweza kutoa faida ya taaluma, maarifa, kubwa zaidi ni utatuzi wa kile ambacho kwako kinakusumbua kupitia dua. Lakini pia kama ilivyosema anwani ni Busati la Dua na Dawa, hapa tutapata nafasi pia kuzungumza dawa, kuelekezana dawa za mitihani mbalimbali au matatizo mbalimbali, na baadaye hata kuweza kukuelekeza dawa ambazo sisi tuko nazo kabisa ambazo ziko tayari zina uwezo wa kukusaidia. Kwa hiyo kuanzia sasa fuatilia hichi kipindi chenye anwani ya Busati la Dua na Dawa. Langu jina Dr. Sheikh Sabas El Kubra Adishti. Nipo hapa kwa ajili ya kuendesha hichi kipindi kama ambavyo anwani imejieleza. Lakini kupitia hichi kipindi inabidi tuanze kwanza kusema dua ni nini. Kwenye hii busati la dua tuambiane hapa, dua ni nini? Kiswahili neno hili dua tunasema ni maombi ambayo mtu humuomba anayestahiki kuombwa kwa haki, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, yani Mwenyezi Mungu. Sasa katika haya maombi yako maombi yanayofaa na yako maombi yasiyofaa. Ni vyema ukafuatilia vyema ili uweze kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu anaombwaje katika sehemu ya dua kwanza. Ukitazama utafahamu ya kwamba dua na dawa ni kama vitu viwili tofauti, lakini kiutendaji tunasema dua, dawa vyote vinakutana mahala pamoja, kwa sababu dawa ni dua ya vitendo na dua ni maombi ya maneno. Mfano, kuna mtu ambaye anahitaji kumwambia Mwenyezi Mungu atatue shida zake. Ikiwa atatumia dua, atasema maneno, ikiwa ni aya, ikiwa ni sehemu yote ya dua, ataomba ya Rabbi Allahumma kshif anni kadha wa kadha wa kadha. Hii ni dua ambayo anakuwa anaomba kwa maneno, na dua hii inakwenda moja kwa moja kutatua au kutibu kile ambacho kinamsumbua au kinakusumbua. Lakini kuna dua ulfiiliya, iko dua ya vitendo. Hii ndio tunasema dawa. Dawa yoyote ambayo mtu anaitumia anatakiwa aamini kwamba hiyo dawa ni dua pia, lakini hiyo dawa ni dua ya vitendo, kwamba unapochukua dawa mathalani kama hii, ukasema hii dawa na kunywa, hii dawa ni sababu tu ambayo itakupelekea wewe kuweza kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maana yake hata kama usiposema neno, kitendo cha kufungua hii dawa kisha ukaanza kunywa, maana yake maana al-khafi, maana iliyokuwa ndani katika kunywa kwako dawa ni sawa na kusema Mwenyezi Mungu nisaidie kupitia sababu hii ambayo ninatumia. Kwa hivyo kupitia kipindi hichi cha Busati la Dua na Dawa utapata kufahamu vyote viwili namna gani ambavyo vinaweza kukusaidia. Sasa hapa nataka nianze vizuri katika upande wa dua na baadaye twende katika upande wa dawa. Kuna vitu ambavyo watu huwa tunakosea ambao tunawaendea watu kutusaidia. Naomba nikukumbushe wewe ambao unaangalia muda huu. Pengine unataka kuenda kwa mtu akusaidie. Wewe una kanuni yako, kuna nguzo au kanuni ambayo wewe unatakiwa kuongoze. Ukienda kwa mtu zingatia yafuatayo ili upate msaada kwake. Jambo la kwanza, iktishafu ala ma bihi min alhaja. Hii zingatia jambo la kwanza hili. Yaani wewe umetoka nyumbani umeenda kwa shekhe au kwa mtu ambaye ana uwezo wa kuomba dua. Ukifika kwake zingatia haya, ndio atakusaidia ili huyo shekhe msaada wake uweze kupata. Nayo ni Jambo la kwanza, iktishafu ala ma bihi min alhaja, ni wewe kuweza kueleza yale ambayo yanayokusumbua au unayohitajia katika haja zako, na ueleze kwa uhakika kabisa, likauni, yani kwa sababu ya kwamba man akhfa daahu sauba dawauhu. Anasema unapokwenda kwa shekh au mwenye kufahamu namna ya kusaidia, jieleze kile kinachokusumbua kwa uhakika wake, usifiche chochote. Yani kuna watu wanaweza kwenda kwa mtu ili akusaidie, alafu unaeleza maelezo ambayo unaficha ficha baadhi ya mambo. Wewe unasumbuliwa na kitu fulani, unamwambia shekhe kitu kingine. Fahamu ya kwamba kanuni inasema man akhfa daahu su'uba dawauhu, yani mtu yote ambaye ataficha ugonjwa wake basi tiba yake itakuwa ngumu. Bali mtu ambaye anapata salama na matokeo mazuri ni yule ambaye hafichi ugonjwa aliokuwa nao, bali anamueleza daktari, mimi nina 1 2 3. Kama ni shida za maisha au mambo hayaendi, unakumbuka wewe ulifanya vitu vibaya, ulifanya mambo ya ajabu, mueleze yule ambaye unataka kusaidia, ili kwanza aelewe ule ukweli wako na ajue jinsi gani anaweza kusaidia. Hii ina maana gani? Kuna uwezekano kuna mtu ana mitihani ambayo inampitikia, anahangaika nayo, kumbe kwa sababu tu ana mambo alifanya baina yake yeye na Mungu, ni siri yake, mabaya zaidi, na ikawa ni sehemu ya makasiriko ya Mungu, akampa mtihani aliyompa wa maisha kwa magumu, mambo kwa haendi, au hata maradhi basi kumsumbua. Huyu ikiwa atakueleza, mi bana, katika mazingira nakumbuka ni kadha kadha, nilifanya hivi, aidha nilisema haya au nilifanya haya, basi unaweza ukafahamu na kumweleza, basi kwa mfumo huu inabidi ufanye 1 2 3 ili Mwenyezi Mungu akusaidie, ikiwa ni pamoja na kuelekezwa namna ya kufanya istighfari, toba kwa Mwenyezi Mungu, na baadaye kuelekezwa tiba sahihi ambayo inaweza kukusaidia. Kwa hivyo jambo la kwanza, zingatia kanuni ni kwamba iktishafu ala ma bihi min alhaja, lazima ueleze kile ambacho kinachokusumbua kwa uhakika wake. Jambo la pili tunasema sasa ni alihdaru nafsi ala tabib. Tayari ikishafikia hatua hiyo, fanya ihdaru nafsi ala tabib. Uko mbele ya daktari au mbele ya mtaalamu ambaye anaweza kukusaidia, hudhurisha nafsi yako kwake kwa kuamini kwamba hapa nilipo na huyu mtu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah anaweza akanisaidia. Kwanza imani uwe nayo kwamba huyu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza kunisaidia. Ile imani kwa uwezo wa Allah anaweza kunisaidia kupitia sababu ya huyu, ina nafasi kubwa katika utatuzi wa matatizo ambayo wewe yanakusumbua. Kwa ihdharu nafsi ala tabibi ni jambo la pili ambalo linatakiwa wewe uhudhurishe nafsi yako kwa daktari ambaye wewe anakusaidia au unakusudia akusaidie ili upate wepesi katika hilo ambalo una. Na jambo lingine la tatu ni sidqu bima taqul, ni ukweli katika yale ambayo unayozungumza. Usizungumze matendo ya uongo au mambo ya uongo. Unamuongopea kitu ambacho pengine unataka upate msaada, alafu unasema ndivyo sivyo, labda ulifanya tukio fulani, alafu unakwenda unasema mimi sikufanya kabisa, tendo hili mimi sikulifanya kabisa, sikuhusika kabisa kabisa kabisa. Maana yake ni kwamba unajidanganya mwenyewe, kwa sababu yeye atafanya kwa ajili ya kuonyesha kwamba wewe haukushika, haukushiriki, lakini kumbe umeshiriki. Na namba 5 ni imanu billahi bi anna Allaha qadiru ala kulli shay, ni wewe uamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu anaweza. Uamini hivyo wakati unakwenda kwa mtu akusaidie, uamini pia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir, Mungu anaweza. Na kama Mungu anaweza, basi amini kupitia sababu ya huyu ambaye unamwendea akusaidie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukusaidia hicho ambacho unakusudia. Kwa hivyo lazima imani yako uhudhurishe na uamini anayeombwa ni Allah na si mwingineyo, na Allah sifa yake ni mwenye uwezo, wenye kuweza, usowezwa wala kuwezeshwa. Yaani yeye ni nguvu, ni power inayoweza kufanya chochote, isowezwa na yoyote au chochote, wala kuwezeshwa na yoyote au chochote. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na uamini kwamba Mungu anajua yote yale ambayo hayakuwa yakawa na yatakuwa, na anajua yale ambayo hayakuwa, kama yangekuwa vipi yangekuwa. Huyu Mungu anajua yote haya. Uamini hivyo ili upate wepesi katika yale ambayo tunayoyaendea. Hilo ni jambo muhimu sana kulizingatia. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa kanuni muhimu sana kuzingatia, kwamba wewe unapokwenda kwa mtu akusaidie, yazingatie haya ambayo nakuelekeza ili upate wepesi. Katika faida ya kipindi cha Busati, la dua na dawa ni pamoja na kukuandaa wewe ili uweze kufahamu namna bora ambayo unaweza ukaitumia ikaweza kutatua matatizo ambayo uliokuwa nayo. Lakini jambo lingine ni huyo ambaye unamwendea sasa. Hapa nadili na watu wanaoomba dua, nyinyi mashehe au wale ambao ni matabibu ambao mnawasaidia watu, nanyi pia mna kanuni maalum ambazo kimsingi ingetakiwa zishikwe na zifuatwe. Kanuni ambayo ya kwanza ni ilmu ar-rasdi, na hapa ndo kuna shida, watu wengi wanafeli hapa. Ilmu rasdi ni lazima mtu aelewe, ili kumfanikishia mtu jambo lake ni lazima lile jambo ulifanyie tafhis alfahsi, ulichunguze kwa kina sana na ufanye rasdi ya muda muafaka. Ndio maana kuna ilmu rasdi, kuna ilmu zaman, ilmu makani. Hizi ni ilmu ambazo lazima mtu awe anafahamu, ajue rasdi, upange huyu mtu yukoje, jambo lake likoje, ulitarget. Maana yake ukisikia rasdi ni kutengeneza target ili unapopiga upige mahala husika. Sisi tulikuwa wengi katika watu ambao wanaopata msaada au tunaowasaidia watu, tunatumia sana istibaha badala ya isaba. Istibaha ni kubahatisha, isaba ni kupatia. Kama umewahi kufahamu, kuna baadhi ya bunduki ambazo zinakuwa na lens. Yaani wakati unataka kumpiga mnyama, utaona yule mpigaji anamset yule mnyama kupitia ile lenzi. Lenzi inamuelekeza kwamba hapa ni sawa sawa. Akiachia ile bunduki itakwenda pale alipokusudia. Sasa mfano wa hii lenzi ya bunduki ambayo inampointi yule mnyama mahala alipo na sehemu ambako atapigwa, hii ndio inaitwa ilmu ya rasdi. Lazima mtu kwanza apange, atengeneze kitu kizuri ambacho ikitoka kiende kalete matokeo mazuri. Sasa hapa ndo watu wengi wanakwama hapo katika hii ilmu ya kujua hivyo. Na ilmu hii ni ngumu kwa sababu inapelekea jambo la mtu unaweza kulifuatilia kwa muda wa kutosha mno. Mfano, mtu ana shida labda kazi zake zimekuwa ngumu, au mtu amekuwa anatafuta kazi apate, anataka cheo apande nafasi na mfano hayo. Huyu mtu pengine rasdi yake kuipanga target ya kuipiga kazi yake, kuna mtu mwingine inaweza akachukua siku nzima, mwingine siku tatu, mwingine mpaka wiki, hata wiki mbili, kwa kadiri ambavyo unafanya ile rasdi kuitarget kazi yake. Na elimu ya rasdi, ukikuta mtu ambaye anaitumia elimu ya rasdi hii kwa watu wa Uswahilini, wengi hawawezi kupata msaada kwa mtu huyo. Kwa nini? Ni mtu ambaye anakwenda na muda. Akishapanga target yake ikamwambia ni saa 5 kamili, ukija kumwijia wewe saa 5 na dakika 10 au dakika 5, atakurudisha hata kama umempa kiasi gani. Atakwambia rudi leo hamna kazi. Kwa nini? Kwa sababu utamwambia kwamba nimekuja lakini nilipita nyumbani ilikuwa hivi. Utatoa sababu nyingi sana, lakini sababu zako hizo haziwezi kuwa na maana kwake, kwa sababu ataamini tayari yuko off target, umempeleka nje ya timing au target ambayo yeye alikuwa ametega. Kwa ajili hiyo, moja kwa moja italazimika wewe hapo ulipo akwambia bana, leo hatuwezi kufanya kazi, kama kweli mtu mtaalamu wa rasdi na ameendea vizuri. Kwa nini? Kwa sababu rasdi ndio target, na ukienda sawa sawa utaweza kufanikiwa. Hapa ndipo ambapo watu wengi panawapa tabu, na ndio maana dua zetu nyingi zinakuwa hazijibiwi. Twende vizuri, kipindi ni Busati la Dua na Dawa. Ndio maana unaona tunaogelea kwanza kwenye mifumo ya dua, baadaye tutakuja kwenye dawa kama ambavyo unaziona hapo na maelekezo mengine ambayo tutatoa. Lakini ilmu zamani ni kitu muhimu sana. Ilmu zamani, ilmu ya muda. Unajua katika maombi yanazingatiwa sana muda, na watu wanachukua maskhara sana kwenye swala la muda, kwa sababu addu'a mukhul ibad, tunaambiwa kwamba dua ni injini, ni ubongo wa ibada. So kama dua ni mukhul ibad, maana yake ibada asilimia kubwa ibada pia zinazingatia wakati na muda maalum, lazima ziwe na muda maalum. So ukiangalia mtu umemwendea, nataka nifanye dua, na wala hili jambo halina tatizo kabisa kwenye mfumo wa kisheria. Dua hii nataka tufanye dua muda gani? Dua yenyewe ikuoneshe, mtu aingie kwenye ilmu zamani, afuatilie kuona hii dua nataka kumsomea huyu mtu ni muda gani ambao kwake itakuwa ni muda mwafaka na mzuri zaidi. Atafuatilia na kupata jawabu kwamba muda fulani ni muda mwafaka. Hii ni kauli ya Dr. Muhammad bwana mkubwa Mutawali Ash-Sha'rawi amezungumza neno. Dr. Muhammad Mutawali Ash-Sha'rawi rahimahullah amesema yafuatayo: innal a'mala tushraf bisharfi al-azmina kama tushraf bisharfi al-amakin, kwamba amali au kazi yoyote huja ikawa bora kutokana na ubora wa muda ambao unaifanyia hiyo kazi. Unaifanyia muda gani? Lakini pia sio muda tu, hata sehemu ya kufanyia hiyo kazi na yenyewe pia ni muhimu, kwamba unaifanyia hiyo kazi sehemu gani. Kwa hiyo kuna wakati kazi yako inaweza isipate matokeo mazuri, dua yako isijibiwe vizuri, kwa sababu umeifanya kwenye muda gani au umeifanya kwenye maeneo gani. Mazingira ni muhimu sana katika maombi ya dua, na hapo tunazungumza ilmu azamani. Hii ni elimu nzima kabisa, mtu anakaa chini kusomeshwa elimu ya wakati, elimu za muda, namna ambavyo mtu anaweza akajibiwa dua yake vizuri sana katika mazingira haya. Ni muhimu sana kuzingatia, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa idhaa zetu hizi au idhaa yetu hii, ambao muda huu tuko tunasema nawe unatuangalia. Lengo ni busati hili la dua na dawa likusaidie kukuongoza na kufahamu kwamba yapo haya na kwa namna njema kuweza kuyaendea. Ilmu arrasdi, ilmu zamani. Sasa katika ilmu zamani, zingatia hili labda likusaidie kwamba unaona hata ibada hizi Allah subhanahu wa ta'ala amezidhibiti katika muda. Ibada ya hija Allah amejalia iwe ni mfungo 3, lakini wewe ukikurupuka mfungo 6 ukasema nakwenda Maka kuhiji, ukahirimia, ukafanya kila kitu ambacho haji anafanya, kila kitu, na ukaenda zako Maka na ukafika kwenye Kaaba na ukazunguka hivi, ukimaliza itahesabika kweli kwamba wewe umetoka kufanya hija? Haitakuwa hija hiyo mfungo 6, itakuwa ni ibada yako unajua mwenyewe, aidha useme ni umra au ibada yako ambayo unajua mwenyewe, haiwezi kuwa hija. Kwa nini? Na umefanya kila kitu, ume wrong number, ume wrong time. Maana yake umekwenda kinyume na muda, na uliompigia sie hawezi kupokea. Halikadhalika hivyo hivyo ibada ya sala, Mungu amewekea nyakati zake, ili iwe hiyo swala unayotaka wewe uiswali ndani ya ule muda ambao unakusudiwa. Adhuhuri kama ni saa 6:40 kwa majira ya Pemba, maana yake inabidi wewe uswali muda ule. Ukiswali adhuhuri saa 3 asubuhi ukasema naswali adhuhuri, haiwezi kuwa dhuhuri, itakuwa ni swala yako mwenyewe. Wa alaihi ibada ya Ramadhani, wa alaihi ibada ya zaka, zote Allah subhanahu wa ta'ala ameziwekea wakati maalumu ambao kwao wakati huo, kwa huo wakati ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaupenda na ibada ile ndo anaipokea. Jifunze kwamba kumbe kwa muda tu ukienda kinyume na muda, hata kama umepatia, basi Mwenyezi Mungu huenda asikupe matokeo kwa sababu umekwenda nje na wakati. Hii ni elimu muhimu sana na watu wazingatie ili wapate kuona matokeo mazuri. Ilmu al-makani ni muhimu sana pia, elimu ya sehemu. Ni sehemu gani ambayo unafanyia hiyo kazi? Mfano, ziko dua ambazo wakati unaifanya dua haitaki ufanye juu ya nyumba ambayo itakuwa inapaa, mfano kama dali. Ndio maana watu wa zamani, mashaka zetu, ziko dua ilitakiwa akaifanya sehemu ya shamba, kwenye miti, kwenye eneo la wazi ambalo baina yake yeye na mbingu hakuna sadda, hakuna kizuizi. Licha ya hivyo, sio tu kizuizi, bali ile dua inataka mazingira hayo. Ziko dua zingine hufika hatua mpaka nyumba makuta yakapata kreki kutokana na mazingira ya dua zile zinakuwa ni nzito, ndio zinaelekeza lazima pakafanyiwe nje katika eneo pengine lililotulia sana, eneo tulivu la mashambani huko. Sasa na dua zingine zinaelekeza angalau basi maeneo yanayofanyiwa hiyo shughuli pasiwe pana activities, kazi mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo huenda vikawa vinapelekea uchafu, kuichafua ile sehemu. Majumba yetu haya, kuna mazingira mengine ya majumba yetu unakuta yana vitu vingi ambavyo vimeshafanyika ndani vya ajabu, au kuna vitu vingi vimewekwa ndani vya ajabu. Lazima dua hiyo mtu aende akaifanye mahala maalum ambayo pana khilwa, yani pamejipwekesha baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, kazi itakwenda vizuri. Kwa ilmu makani inakuelekeza wapi ambapo inabidi uende kufanya hiyo dua katika mifumo gani. Ni fursa yako mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa kipindi chetu hichi cha Busati la Dua na Dawa. Hapa hapa fuatilia kwa kina. Langu jina mimi ni Dr. Sabas El Kubra Adishti, nitakusaidia vitu vingi sana kuweza kufahamu katika mambo haya insha Allah taala. Na namba 4 ni ilmu alhisni. Hapa naongea na wale ambao wanaofanya. Kumbukeni kwamba nilianza kusema kanuni za watu ambao wanaokwenda Kutafuta msaada. Na hapa naongea na wale ambao wao wenyewe wanafanya msaada huu, ndio wanatoa huo msaada. Lazima ajue ilmu arrasdi, ajue ilmu zamani, ajue ilmu almakan, ajue na ilmu alhisni. Ilmu alhisni maana yake wakati unamsomea mtu dua, yeye ana mazonge yake, ana matatizo yake, manuksi, mabalaa, ana mashetani yake. Lazima ufanye ilmu ya hisni kwanza, ujue una ilmu ya hisni, ujitengenezee ulinzi we mwenyewe ambaye unasoma. Kuna wakati wako wataalamu wanakufa wakati wa kuwasaidia watu wenye kuwa na madude mabaya. Dude linatoka kwa yule mgonjwa linaingia kwa mtaalamu au tabibu au huyo anayefanya msaada huo, linamuingia na moja kwa moja linapita naye, na mara moja mtu anapoteza uhai. Tumewahi kushuhudia matukio kadhaa ya wataalamu wanakufa kwa kutoa kitu cha mtu kizito kinapita naye, kwa sababu yeye ni mwepesi, hakuwa na ilmu arrasdi, ilmu alhisni hakuitumia. Ndio maana moja kwa moja watu wanapoteza maisha. Kwa hivyo jambo la msingi lazima pia ujue ilmu alhisni, ujitengenezee ulinzi kwanza, uwe na ngome kabla ya kwenda kufanya matukio haya. Haya, jambo lingine ambalo natakiwa pia mtu afahamu ni ma yutaqaddamu wa ma yutaakhar, ajue nini ambacho kinatakiwa kitangulie kabla ya dua na nini ambacho kitacheleweshwa kije baadaye baada ya dua. Hii ni misingi ya elimu ambayo ukiiendea inaweza kufanya ukapata jawabu zuri sana. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kumbuka ya kwamba msingi wa haya maneno ni kusema kuwa katika kuomba dua au kufanya dua kuna muombaji dua na kuna msomaji dua. Muombaji dua ndio yule ambaye atakuwa anajua hizi siri, atajua ilmu arrasdi, atajua ilmu alzaman, atajua ilmu almakan, ilmu alhisni, wa ma yutaqaddam wa ma yutaakhar. Huyu ni mtu ambaye tunasema anaomba dua kwa sababu atakuwa anajua zile asrar, zile siri na kodi, password maalum atakuwa anazo za kuweza kujua hapa nikifanya hivi kwa mazingira haya, Mwenyezi Mungu kwa huruma yake anaweza kutupokelea na jambo likaenda vizuri. Huyu ndiye anaomba dua. Lakini kusoma dua ndio yule mtu ambaye hajapita katika utaratibu huu. Yeye anachokijua yeye ni kusoma tu, kwa sababu alipita madrasa, amesoma Qur'ani, anajua namna ya kusoma Kiarabu, basi huyu atasoma kadiri ambavyo anavyosoma. Lakini muhimu zaidi ni kufuatilia kuomba dua. Utofauti wa wazee wa sasa hivi na mashehe wa sasa hivi na wazee wa zamani na mashehe wa zamani ni kwamba wao walikuwa walijikita kwenye elimu ya uombaji wa dua na sio mfumo wa kusoma dua.